Ukienda jirani zetu hapa Tanzania, na mimi nimebarikiwa kwenda hapo. Ukienda kuona rais wao utakuta, iko wakati nilienda hapo, wakati ule rais wao wakati huo alikuwa rais mstaafu Kikwete. Nikajaribu kuuliza jamaa ni kabila gani, hajui. Na kweli hajui kabisa. Nikajaribu kuuliza kwa undani, he comes from tribe yake haifiki 1%. Ile mzizi hayati Rais Nyerere aliweka ni kwamba the tribe doesn't matter. That is what I want to plant in Narok. That a Kipsigis today will go anywhere in Narok, anunue shamba, aishi, and nobody cares who you are. Hii kabila yako next is Masai, the other one is Kisii, the other one is Kikuyu. Unaishi because you are Kenyan. Nobody cares who you are. That is what, and vice versa. That's what to plant in this county. And I'm happy it is growing slowly. It is growing slowly. People are understanding that. Ama namna gani watu wa Ilmotiok? Iko mtu anataka mambo ya ukabila hapa? Hatutaki. Unaajiriwa, hakuna mtu anaangalia kipande ati wewe umetoka wapi. Bora wewe kipande imeandikwa Narok, na hizo kipande ndio tunaandika. Na wewe ukiwa hapa, wewe ni mtu ya Narok. Hiyo tu. Because kila county, that is where you belong. So kama umeandikwa Narok, that is the most important thing. Bas, hakuna mambo ingine. Bora ID yako is Narok, bas. Kama ni kipande, Narok. Kama ni mahali ya kuishi, Narok. Kama ni job, Narok. Kama ni kama mambo ingine ni hapa. Boss, we don't care any other thing. Then we live peacefully na Mungu atatubariki ili tuende kuishi pamoja. That is what we want to plant in this county. And God will bless us and we'll go places as this county.